Siku hizi imekuwa mashehe wote tuogopa kutaja neno jihadi, sababu tumelazimishwa kwamba jihadi tafsiri yake ni ugaidi. Tumelazimishwa jihad tafsiri yake ni nini? Ugaidi. Na sisi tumekubali kama kwamba Jalasa amekwenda chooni, Jalasa amekwenda chooni, ni ukakubali. Sasa Jalasa amekwenda chooni, Laraba amepanda basi, Laraba amepanda basi. Yani kwa nini nukalibu almaani? Jalasa amekwenda chooni, Laraba amepanda gari, Akala amecheza mpira. Kila kitu kuna tafsiri yake. Jihadi si ugaidi, jihadi ni jihadi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anavyotuonyesha mubashara, atuonyesha wale wanaotuambia jihadi ni ugaidi, wao hufanya ugaidi. Sasa ulimwengu mzima washuhudia kwamba wao ndio magaidi. Si utuambia kwamba jihadi ni ugaidi, tusiseme? Tumenyamazishwa mpaka mashekhe tuogopa kuitaja jihadi. Sasa ukiitaja tu, na wengine wako humu humu, wengine wamo humu humu, peka habari huko leo Tambani huko, shekhe amezungumzia jihadi leo. Jihadi si matusi wala si vita wala si uadui. Jihadi imekuwa ni Mungu. Mungu ameumba viumbe, hawezi kuamrisha wengine wafanye uadui wengine, hapana. Lakini aya za mwanzo zilizoshuka katika jihadi, hebu tusomeni tuangalie sababu ya jihadi nini. Hizi ndio aya za mwanzo zilizoteremshwa katika maudhuul jihad, ambayo lahu ayatun kathira. Maudhui haya, udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, katika suratul Hajj. Udhina, kumetolewa ruhusa, lilladhina yuqatalun, kwa wale wenye kupigwa vita, biannahum dhulimu, kwa kuwa wameonewa. Jiteteni sasa, mmeonewa. Yani Mfalastini ateremshiwa rashashat, lakini akishika jiwe Mfalastini ni gaidi. Lakini ule alikuja na ndege kumimina rashashati pale, ule ni sitaona. Sasa dunia Mwenyezi Mungu atuonyesha wazi, si atuonyesha Mwenyezi Mungu wazi, twayaona. Jamaa, sitaki kwenda deep, pengine wengine mko humu humu hapa. Wanasema ule Sheikh Kilemba ule. Mwingine mko humu humu, kazi zenu mwafanya kazi informa na nini. Jihadi sio gaidi bana, jihadi ni jihadi. Jihadi imefanywa ni Mtume na masahaba, itakuwa ni ugaidi bana? Lakini mbona leo ugaidi huko hausemwi? Ugaidi tuone leo anofanya Marekani, ugaidi tuone anofanya Mwisraeli, yale kimya, ile ndio jihadi sasa, si ndio? Ile ndio tuite jihadi, si ndio? Hiyo sasa Mwamerika anavyofanyia watu katika dunia ni jihadi ile. Mwisraeli anavyofanya ni jihadi ile. Haya ya Kiislamu ni ugaidi. Sio namna hii bwana. Uitakidi utoe unyenyekevu daraja ya mwisho na kuitakidi kwamba ule unaomnyenyekea ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Je, ibada kwa sura hii ndivyo tunavyotekeleza sisi? Wewe angalia kwenye swala tunaposimama, angalia kwenye swala, mtu asali, kukipigwa salamu muulize imamu raka ya kwanza alisoma nini? Hajui. Hata nimesahau. Umesahau sahi? Sahi tumeswali magharibi, isha, alfajiri, hujui imamu raka ya kwanza amesoma nini? Sasa maajabu sio yule anaoulizwa maamuma, muulize imamu mwenyewe pia saa nyingine. Imamu samani, raka kwanza ulisoma sura gani? Ngoja kidogo. Ashasahau pia raka kwanza amesoma nini, sababu ule unyenyekevu hakuna. Ile khuluu tunazungumzia, ambayo ibada lazima iwe na kitu khuluu, hakuna. Imamu amesahau raka kwanza alisoma nini, maamuma hajui raka kwanza kumesoma nini. Kila mmoja aingia kwenye sala, lakini fikra ziko kwingine. Ile Allahu Akbar ambayo Mungu ni mkubwa zaidi imetoka hapa, min tarfi lisan la min dakhili ljanan, katika nta ya ulimi, haikutoka ndani ya moyo. Hizi ndio ibada zetu, na tukisema ni feki tusione ni maajabu. Sisi leo ibada tulizompeka Mwenyezi Mungu ni ibada feki, na Mwenyezi Mungu hataki vitu namna hiyo. Angalia katika Suratul Baqara, mambo ya kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu atuambia Wala tayammamu alkhabitha minhu tunfiqun walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allaha ghaniyyun hamid. Usitoe kitu kibaya kumpa maskini, kumpa mnyonge, lau kitu kile umepewa wewe huwezi kukikubali. Usifanye hivyo, usifanye kabisa hivyo. Angalia sangine sisi ujiliwa ni maskini, saidia mzee, saidia mzee, kati ya mkono mkono, kisha wengine wakwambia samani bwana, sina pesa ndogo. Tayib, alosema maskini hapewi pesa kubwa ni nani? Kwa nini uombe maskini samani sina pesa ndogo? Kwani maskini hafai kupewa pesa kubwa? Hiyo kubwa ndio mpe. Na pengine yeye azunguka, lakini leo kimpa kubwa mzunguko utakuwa ni mfupi. Lakini wewe kwa nini utafute shilingi 50 ndio umpa maskini? Shilingi 100 ndio umpa maskini, umetia mkono, waambia samani sina pesa ndogo. Kwani maskini hapewi pesa kubwa? Man qala dhalik, alosema hivyo ni nani? Limetoka wapi hilo? Mpe pesa kubwa, pengine atapunguza kuomba, pengine masafa yatakuwa leo ni mafupi, sababu umempa pajero, umempa 10,000, umempa 5,000. Lakini sisi tunataka kumpa maskini 500, yalla yalla yalla, umempa 1000, na kama huna hizo mfukoni, awambia samani sina pesa ndogo. Haya ndio mambo yetu sisi. Ibada ni unyenyekevu. Tunapoingia katika sala tuwe ni wanyenyekevu daraja ya mwisho kabisa. Mtu ahirimia sala, lakini aangalie maudhi'u sujud, pale mahala ambapo achukua paa lake la uso akiliweka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, aangalie pale. Sisi mtu aisabu wanaoingia pia hawajui ameingia nani, ametoka nani. Hizo ni swala tumpelekea Mungu hizo, na tukitaraji kesho zitusaidie. Swala hizo, ibada kwa sura hiyo ndio tumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni swala. Tunapokuja kwenye hii saum ambayo tuko ndani yake, tunapokuja kwenye saum ambayo tuko ndani yake, basi walii katika sisi utamwona ameshika tasbihi mkononi. Huyo ndio walii wetu huyo. Hasomi Qur'ani, ameshika tasbihi mkononi. Na ile kwa hakika Kiarabu hayamkuliwi tasbihi, eh? Kidogo tutanabahishana. Kiarabu ile yamkuliwa subha. Subha. Kiswahili ndio tasbih. Na tasbihi Kiarabu ni ile kusema subhanallah, subhana, ile ndio tasbih. Lakini sasa ni jina limezoeleka, tuliache vile. Lakini ile haiyamkuliwi tasbihi Kiarabu, ile yamkuliwa subha, as-subha. Tasbihi Kiarabu ni kusema subhanallah. Sasa Ramadhani imeingia, mcha Mungu ambao kwamba ameelekea utamwona na tasbihi mkononi. Lakini sasa la maajabu hizo tasbihi mkononi. Nenda yule mwenye tasbihi mkononi namna hii, ukifika, Bwana Omari, salamu alaikum. Alaikum salam bwana. Jana uliona mechi ya Simba na Yanga na huko jamaa, ndio sio? Jana mechi ilikuwa kali na huko yeye aendelea. Ulimuona yule alivyotia goli? Alimuona bwana. Sasa hii yaendelea, wahesabu hayo magoli au wamtaje Mungu? Hiyo tasbihi tunazozishika mikononi kuonyesha wewe ni mcha Mungu zimetufikisha hapo. Mtu atia story na huko tasbihi yaendelea, yaendelea. Sasa sijui ahesabu maneno yale, ahesabu nini mtu yule. Hivi ndivyo tulivyo. Na huyo ndio walii, huyo ndio mcha Mungu kwa zama hizo. Tasbihi lakini haikomi hata akizungumza, aendelea kuhesabu tu. Ndugu zangu, ibada qalabna maana, yale maana tumezungua. Lazima tuwe ni watu wa ibada, tusiwe ni watu wa ada. Saumu Ramadhani hii tumefungiwa, tumefaradhishiwa ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ibada zote ukizisoma ndani ya Qur'ani, Mola ametaja hikma ni nini? Ayana sabab wa bayyana al-illata, sababu nini ya kuswali, hikma nini ya kuswali, sababu nini ya kufunga, hikma nini ya kufunga na mingineyo yote. Ukiyasoma kwenye Qur'ani kwa makini utaona. Tuanze kwa swala.
Tuanze kwa swala. Tuangalie aya katika Suratul Ankabut. Mola asema utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salata inna salata tanha anil fahshai wal munkari wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aya hii katika Suratul Ankabut. Utlu ma uhiya ilayka min alkitab, soma wahi ulioletewa ni Mola kupitia hii Qur'ani. Wa aqimis sala, usimamishe na sala. Lakini kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sala humkataza mtu machafu na maovu na mabaya. Ila hiyo Mwenyezi Mungu aitaja, au faida ya sala, sala yafanye hivyo, hiyo ndio natija inayopatikana. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Haya, mimi na wewe tujiulize, sala zetu zatukataza anil fahshai wal munkar? Sasa ile expire ni sala au ni wewe unaoswali? Sala hizi zetu sisi saa nyingine ile fahsha na munkari ni ndani ya sala bwana. Uko ndani ya sala ufikirie mabaya. Umepambana na buibui ndiani hapo, akwambia saa 2 kamili usichelewe. Sasa ukija huku imamu leo ana nishati, amepiga kara refu, utakuwaje sasa hivi? Itakuwaje? Imamu gani huyo? Eh? Salala. Isha uswali robo saa. Sijasikia mimi. Una mipango fulani nje, wakirihika ndani ya swala. Na ushakuwa ni shekhe utoa fatwa, kuna isha kuswaliwa namna hii? Kwani isha uswaliwa, wewe wajua isha inavyoswaliwa? Leo umekuwa ni shekhe, wewe ndio utoa fatwa. Sasa swala natija yake tanha anil fahshai wal munkar. Je, kila mmoja jiulize, hal salati, nikianza mimi, hal salati tanahani anil fahshai wal munkar? Wa hal salatuka anta almustami' tanhaka anil fahshai wal munkar? Kama jawabu ni naam, alhamdulillah tumefaulu. Lakini ikiwa jawabu ni la, na ndio iliyoelekea jawabu ni la, basi zime expire hizi swala ikiwa hazitukatazi machafu. Mtume alayhi salatu wasalam asema, man lam tanhahu salatuhu anil fahshai wal munkari fala salata lah, yoyote ambao kwamba swala haitomkataza mabaya, haitomzuilia na machafu, huyo hana swala. Kidhahiri anaonekana ameswali, lakini hana swala. Haya ni maneno ya Mtume, na ndio swala zetu sisi leo. Bali sisi kama nilivyosema, ile machafu twayawaza ndani ya swala, yale machafu na mabaya, wewe mawazo kujilia ndani ya swala, waswali namna hiyo. Hii ndiyo swala, hii ndiyo natija yake, hii ndiyo thamara katika sala. Twende kwenye saumu, wala ametuambia nini? Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Weka mstari mwekundu hapo, la'allakum tattaqun, uone al-illa min as-siyam wasabab katika siyam, la'allakum tattaqun, tupate ucha Mungu. Saum natija yake la'allakum tattaqun, na alaibainisha natija hii ni al-haqu jalla fi ulah, la'allakum tattaqun, la'allakum tattaqun. Saumu ilete ucha Mungu. Leo saumu zetu sisi hivi tunavyofunga tutapata ucha Mungu sisi? Wewe utamwona Muislamu wa leo anavyofunga, ile alfajiri ikiingia tu, wengine mume na mke huulizana, haya tutafuturu nini leo? Alfajiri upango futari, watu wameamka, upango futari alfajiri. Ah, waja mke wangu leo tutakula majimbi na samaki sina. Ah, salala. Futari si uzuri kukaririka, futari hazikaririki. Jana tulikula hayo na leo pia tutakula hayo. Salala. Upango futari alfajiri, upango futari asubuhi. Ramadhani tumeufanya ni mwezi wa mlo. Kila mmoja Ramadhani ikiingia Pima kilo zako. Ramadhani leo tuanze, jipime una kilo ngapi. Ramadhani leo mwezi 30 ambao hakuna mushkili kama ni 30, kesho ni Idi tu, jipime tena. Wallahi thumma wallahi thumma wallahi, haziwi sawa wala hazipungui. Kila mmoja katika sisi lazima utaongeza wazni fulani, utaongeza mizani fulani. Kama ulikuwa na kilo 90, basi ala alaqali sasa ukiingia kwenye mizani 93 hizo umeongeza 3 mwezi wa Ramadhani, kilo 3. Na wengine ni makilo kwa makilo, kwa sababu wengine ndani ya Ramadhani hapa msikitini waanza kwa kufungua muadhini. Na juzi nilikuwa Kigombe kule kwa mkwe wangu huyo Hassan, nikaambia hii kitu kufungua muadhini ni Kiswahili, si sheria. Katika vitabu hakuna kufungua muadhini, Kiswahili tuna nayo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu wewe jua pengine lishakuchwa hakujaadhiniwa huli. Mbona leo kuna nini leo? Mbona hakuadhiniwi? Mtu akamwambia bwana tayari, lakini usijasikia muadhini. Ha? Yaani mpaka usikie muadhini? Mpaka usikie muadhini? Hakuna kwamba lazima usikie muadhini. Lakini nikamwambia kule, kama una mushkili, daa ma yaribuka ila ma la yaribuk. Kama una yakini wakati umeingia, si lazima muadhini. Kama umekuwa na shaka, hasubiri muadhini. Lakini sasa je, kama mji mzima hakuna moto sasa siku ile, umeme hakuna, umekatika, utamsikia wapi muadhini? Utakula saa ngapi? Umeme umekatika, sio hapa tu Mtambani, sijui hakuna umeme mji mzima, utokea saa nyingine hazo, ndio haya. Muadhini gani utakuwa kumsikia wewe mpaka ufungue? Sasa kazi iko hapo sasa. Sasa tuje katika swala la kumfungua mwadhini, tutatumia ni Uswahili iko, twende nayo hivyo hivyo. Kuna wengine ufungua mwadhini robo saa, ufungua mwadhini robo saa, yantakil min majlis ila akhar, min makan ila akhar. Ameanza na hapa, akiona pashamalizika tende na bajia zimekwisha, enda kikao kingine, robo saa fungua mwadhini. Na huyo ni mwadhini tu, na kazi ya mwadhini ni ndogo, na akitoka hapa ndo nyumbani, lakini nyumbani akienda hamfungui mwadhini tena, amfungua imamu kule. Sasa ndo kumfungua imamu, na kazi ya imamu na mwadhini mwenye kazi kubwa ni nani? Sasa mwadhini robo saa, akitoka ndo nyumbani, si kufungua mwadhini tena, enda kumfungua nani? Imamu. Tumpe dakika ngapi huyo? Dakika 45. Dakika 45 yeye ala tu. Ameanza huku kufungua mwadhini, sasa enda nyumbani amfungue imamu sasa. Yaani Ramadhani sisi tumeufanya ni mwezi wa kula, ni mwezi wa mlo. Sio hivyo. Ramadhani ni mwezi, kama tutaongeza kilo za moyo, wazni ukiongezeka, iwe ni kwenye moyo, imani yako imeongezeka, uchamungu wako umepanda. Lakini sisi ni hao, kama nilivyosema, ukimwona wali ameshika subha mkononi kusoma Qur'ani, watu hawasomi tena, na wakisoma hawaielewi Qur'ani yenyewe, yawaambia nini, yawaamrisha nini, wakataza nini. Mashakili yule mashakili. Tufungeni jamani, ili saumu ifanye kazi yake, lazima tufunge, sio tunavyotaka sisi. Mtume alayhi salatu wassalam atuambia, man lam yada qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yadaa ta'amahu wa sharaba. Asoacha urongo, asoacha kutumia urongo, hakuna dharura wache chakula chako wakati wafunga, we ni mrongo. Mtume akwambia saumu ni speed governor ikuzuilie. Kama ulikuwa mrongo miezi 11, sasa speed governor ni hii saumu, nenda vizuri taratibu. Lakini sisi ndani ya Ramadhani ndio warongo wakubwa, ndani ya Ramadhani wadanganyifu wakubwa, ndani ya Ramadhani futari zetu tunazipata kwa njia ya haramu. Sasa saumu hizi athari yake itakuwa iko wapi? Athari yake, juzi nilikuwa Zanzibar Cable, tukazungumza mpaka karibu saa 6, 5:30, 6 kasorobo hivi, yalikuwa mazungumzo marefu.
Katika tuliozungumza kuonyesha kwamba hizi ibada leo zimekuwa hazina athari tena, nini kilichochangia, nini kilichosababisha? Ni kutosoma. Ndiyo utaona kusoma ndiyo suluhisho, na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mola kwanza hakumwambia funga, kwanza hakumwambia swali, kwanza hakumwambia toa zaka, kwanza hakumwambia nenda ukahiji. Haya yote yataka elimu. Kwanza aliambiwaje Mtume? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya. Iqra, ili sala yako ipate kuwa sahihi, eh? Iqra, saumu yako ipate kuwa sahihi. Iqra, zaka yako ipate kuwa sahihi. Iqra, hija yako ipate kuwa sahihi. Ukiipiga vita iqra, basi yote hata ukiyafanya hayakubaliki, kwa sababu wayafanya kwa mfumo wako wewe, sio mfumo wa sharia. Wayafanya kwa unavyotaka wewe, sio unavyotaka sheria. Na ibada huwezi kutekeleza unavyotaka wewe hata siku moja. Mtume katika sala ametuambia sallu kama raaitumuni usalli. Mtume katika hija atuambia litakhudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu. Ujue Arafa kufanya nini, Mina kufanya nini, Muzdalifa kufanya nini, tawafu ni namna gani, sa'i ni namna gani, ramyul jamarati ni namna gani. Litakhudhu anni manasikakum. Zikienda kinyume cha hivyo ni hatari. Kwa hiyo ibada zimekuwa ni ada leo. Nusalli adatan la ibadatan, wa nasumu adatan la ibadatan, wa nuzakki adatan la ibadatan, wa nahuj. Leo utaona mtu, tumekwenda sisi Makka, alhamdulillah, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu, alhamdulillah, marat wa marat wa marat, umra na hija. Utaona mtu hasa tangu kuja ulimwengu wa hizi, utamwona mtu afanya tawafu mara pap amestopu, amempa mtu picha mbele ampige, ameinua mikono. Sio kwamba aomba dua, aonekane kwamba aomba dua. Tena amesimama msimamo ambao kwamba kuna ummati Muhammad ameuzuilia. Kuna nini? Kuna nini? Ni yeye ataka kupiga picha na manyosha mikono mbele ya Kaaba, mikono ile amenyosha, wala haombi chochote, aonekane, kisha huirusha. Mwangalie fulani yuko Maka, aomba dua. Haombe dua, huyu amenyosha mikono tu apate kuonekanwa, si dua. Haya mambo ndio yaliyoko bana. Leo twenda namna hiyo, mtu enda kufanya hija, lakini sura ni namna hiyo, au sura nyingine ambayo kwamba imezoeleka, mtu akaenda hija akirudi tu kama alikuwa ni Saidi, haitwi tena Saidi, wala ukimuita Saidi haitiki. Saidi kimya, Saidi wewe ndio Saidi, kimya. Alhaji Saidi, naam naam. Ha, ukimwita Alhaji Saidi ataitika kwa nishati lakini Saidi tena ukiendelea Saidi, kwani hujui umekwenda Maka mimi? Taiba, kama umekwenda Maka nini maana yake? Kama umekwenda Maka ndio nini maana yake? Alhaji aliosema ni nani? Kwamba anaokwenda Maka huitwa Alhaji, aliosema ni nani? Masahaba ndio walohiji na Mtume na hija zao zikakubalika kwa sababu kiongozi wa mbele ni Mtume. Hakuna kitabu chochote Alhaji Abu Bakari ni Siddiq, Alhaji Umar ibn al-Khattab, Alhaji Uthman ibn Affan, Alhaji Ali ibn Abi Talib, Alhaji Zubair ibn al-Awwam. Mbona masahaba wote hawakuitwa Alhaji? Sisi tupigania kuitwa Alhaji. Kwa nini? Nini maana yake Alhaji fulani? Ili tuelewe nini sasa? Mimi nimekwenda Maka. Kumbe anaokwenda Maka tu Alhaji. Mbona almusalli fulani mbona hulipigani na kusali usali siku zote? Mbona ukiitwa Umari hunyamazi? Mbona ukuitika? Mimi ni mswali bwana, almusalli Umar.
Mwenye kusali. Ramadhani umefunga Abdallah ukanyamaza, mbona uitiki asaimu Abdallah, mwenye kufunga Abdallah mimi? Mbona hizi ibada nyingine hatupiganii kuchukua majina yake, tupigania kule kwenye hija tu? Kuna nini hapa? Madha waraa dhalik, kilichoko ni nini? Kwa hiyo ndugu zangu, ibada taarifa ni kama hii niliyowapa. Alibadatu hiya badhlu ghayati alkhulu'i ma'a i'tiqadi ar-rububiyyati fi al-makhlu'i lahu. Tunyenyekee, haki ya kunyenyekea, kumnyenyekea nani? Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tukisali iwe namna hiyo, tukifunga iwe ni namna hiyo, sio saumu za mchana kutwa umechoka. Kuna mwingine wewe utamjua tumefunga, sababu alama yake ni kuchoka sana, alama yake amechoka, kimsalimia akujibu kama sie, lakini yule yule njoo saa 12:15, sasa bado dakika robo saa, dakika 20, amwangalie Antara bin Shaddad, simba ameingia huyo, utafikiria toka Israeli. Utafikiria toka wapi? Israeli wenye kupenda shari tu, saa zote kujifutua tu. Saa ile ni simba kweli kweli, na aweza kutia peponi na kutia motoni. Saa ile akipewa tende ule ataingia peponi, akinyimwa tende tu imamu atalaniwa, imamu gani huyu, msikiti gani huu, tende upeana kwa ubaguzi, atatoa maneno kweli kweli. Tende upewa kwa ubaguzi, kaimati wengine upewa hawapewi, shekhe gani huyu, imamu gani huyu, laanatullahi alaihi, atia watu peponi. Na saa ile ile kuna wengine atia kwa kula tu, lakini sio kwa lingine lolote, kwa kula tu. Fungo hizi kweli zitatusaidia sisi zikiwa namna hii? Utamwona mwingine akifunga amekuwa mnyonge, pengine ana jirani yake Peter, ana jirani yake Joni, amwambie Bwana Omari, pole ndugu yangu, Bwana Salimu, pole ndugu yangu. Na yeye akiambiwa pole, hata hajeri Kenya kwambia hajeri haogope, kwambia nashukuru ndugu yangu. Wapewa pole kwa kufunga? Wapewa pole kwa kufunga? Yaani saumu imekuwa ni msiba. Hii saumu imekuwa ni msiba, wapewa pole tena wakubali. Saumu si msiba bwana. Soma tarikhi masahaba, ghazawati zilikuwa ndani ya Ramadhani. Ramadhani haikuwazuilia. Ghazwatu Badr kanat fi Ramadhan, ghazwatu Badr, walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adhillatun fattaqullaha la'allakum tashkurun. Watu walipambana jihadi ndani ya mwezi wa Ramadhani katika vita vya Badri, jihad. Na kidogo siku hizi imekuwa mashehe wote tuogopa kutaja neno jihadi, sababu tumelazimishwa kwamba jihadi tafsiri yake ni ugaidi. Tumelazimishwa jihad tafsiri yake ni nini? Ugaidi. Na sisi tumekubali kama kwamba Jalasa amekwenda choni, Jalasa amekwenda choni, ni ukakubali. Sasa Jalasa amekwenda choni, Laraba amepanda basi, Laraba amepanda basi. Yani kwa nini nukalibu almaani? Jalasa amekwenda choni, Laraba amepanda gari, Akala amecheza mpira. Kila kitu kuna tafsiri yake. Jihadi si ugaidi, jihadi ni jihadi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu anavyotuonyesha mubashara, atuonyesha wale wanaotuambia jihadi ni ugaidi, wao hufanya ugaidi. Sasa ulimwengu mzima washuhudia kwamba wao ndio magaidi. Si utuambia kwamba jihadi ni ugaidi, tusiseme? Tumenyamazishwa mpaka mashekhe tuogopa kuitaja jihadi. Sasa ukiitaja tu, na wengine wako humu humu, wengine wamo humu humu, peka habari huko. Leo Tambani huko shekhe amezungumzia jihadi leo. Jihadi si matusi wala si vita wala si uadui. Jihadi imekuwa ni Mungu. Mungu ameumba viumbe, hawezi kuamrisha wengine wafanye uadui wengine, hapana. Lakini aya za mwanzo zilizoshuka katika jihadi, hebu tusomeni tuangalie sababu ya jihadi nini. Hizi ndio aya za mwanzo zilizoteremshwa katika maudhuul jihad, ambayo lahu ayatun kathira. Maudhui haya Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu, katika Suratul Hajj. Udhina, kumetolewa ruhusa, lilladhina yuqatalun, kwa wale wenye kupigwa vita, biannahum dhulimu, kwa kuwa wameonewa. Jiteteni sasa, mmeonewa. Yani Mfalastini ateremshiwa rashashat, lakini akishika jiwe Mfalastini ni gaidi, lakini ule alikuja na ndege kumimina rashashati pale, ule ni sitaona. Sasa dunia Mwenyezi Mungu atuonyesha wazi, si atuonyesha Mwenyezi Mungu wazi, twayaona. Jamaa, sitaki kwenda deep, pengine wengine mko humu humu hapa, anasema ule Sheikh Kilemba ule, mwingine mko humu humu, kazi zenu mwafanya kazi informa na nini. Jihadi sio gaidi bana, jihadi ni jihadi. Jihadi imefanywa ni Mtume na masahaba, itakuwa ni ugaidi bana? Lakini mbona leo ugaidi huko hausemwi? Ugaidi tuone leo anofanya Marekani, ugaidi tuone anofanya Mwisraeli, yale kimya, ile ndio jihadi sasa, si ndio? Ile ndio tuite jihadi, si ndio? Hiyo sasa Mwamerika anavyofanyia watu katika dunia ni jihadi ile. Mwisraeli anavyofanya ni jihadi ile. Haya ya Kiislamu ni ugaidi. Sio namna hii bwana. Udhina lilladhina yuqataluna biannahum dhulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq illa an yaqulu rabbuna Allah walaula daf'u Allahi an-nasa ba'dahum biba'd lahuddimat sawami' wa bi'a' wa masajid wa salawat wa masajid yudhkaru fiha ismu Allahi kathira wala yansuranna Allahu man yansuruhu inna Allaha laqawiyyun aziz. Kwa hiyo mambo kama haya tuangalieni, mambo kama haya tuyasome. Uislamu wapigwa vita na sisi nasi twachangia. Twachangia kiu namna gani? Hatuusome Uislamu wenyewe, na hii kutousoma katika hayo tunaofanyiwa. Tumetiwa kasumba, tumetiwa fikra, mpaka mtu kwenda madarasa aona aibu, kwenda msikitini aona aibu, lakini kwenda kwingine aenda kwa nishati zake zote, kwa furaha zake zote. Na wazazi ni hao, wazazi ni hao. Madarasa kwa mwezi shilingi 3,000 hatoi, lakini kule kwa mwezi 30,000 hutoa. Uislamu huu, hawa wataka pepo ya Mungu hao. Hali namna hiyo. Ibada jamani, bila kuzungumza sana, akasna mafhuma alibadati, tumeyafanya kinyume mafuhumu ya ibada. Hizi ibada zikienda kwa sura hii tufahamu hazitotusaidia. Sala hizi astaghfirullah alazim, twampa nini sisi Mwenyezi Mungu? Tusalli bila qalbin salatan bimithliha yakunu alfata mustawjiban liluqubati, wasali sala ambayo badili upate thawabu utapata mateso. Allahu akbar, lakini si akbar kumbe. Wawaza vingine ndio akbar ndani moyo wako, ile umetamka kwenye ulimi tu wa muhadaa nani sasa, lakini ndani ya moyo kuna akbar. Kile unachokiwaza ndani ya sala ndio akbar sasa kwako. Kile umetuonyesha kidhahiri Allahu akbar, lakini kumbe kuna vitu ni akbar ndani ya moyo wako. Saa ile waviwaza ndani ya sala na hukupata mahala pa kuviwaza na ndani ya swala, na pengine za kwa vingine vya hatari hasa, wawaza kuiba, wawaza kuzini, wawaza uchafu mwingine ndani ya sala. Hebu niambie, mwezi wa Ramadhani huu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuletea la'allakum tattaqun, tupate ucha Mungu, tupate somo la ucha Mungu. Nakumbuka maudhui ya juzi Zanzibar Cable, aliniuliza ule bwana katika studio, ustadhi, twaomba utufahamishe twasoma nini ndani ya mwezi wa Ramadhani. Kwa haraka haraka nikamjibu nikamwambia, Ramadhanu madarasatun, Ramadhani ni school. Hii ndio barnamiji yake, tusikilize. Ramadhanu madrasa ni maneno ya wale wataalamu wanaojua kusema Ramadhanu madrasatun, walakin ma alladhi nataallamu fiha? Ramadhani ni madrasa, twasoma nini katika madrasa hii? Nataalamu sabr.
Moja katika masomo tunayosoma ndani ya Ramadhani ni subra, na subra ni muhimu katika maisha ya mwanadamu, maisha ya Muislamu. Uwe na subra ndani ya nyumba, utafanyiwa hili na lile, mitaani hili na lile. Subra. Wewe angalia bwana, chakula chako kizuri unacho, uliposikia karibu na adhana alfajiri umeita kwenye friji, umepata faragha ngapi kufungua friji? Mbona ukula huli? Na hata ukilazimishwa huli, utapigana, utajibabadua, lakini huwezi kula ndani ya Ramadhani. Subra. Mtume alayhi salatu wasalam katika kuisifu Ramadhani alisema, wa huwa shahru sabri wasabru jazauhu aljanna. Ramadhani ni mwezi wa subra na subra malipo yake ni pepo. Hili ni somo darsu sabr katika barnamij iliyoko katika skuli hii, ambayo hapa tunaona vijana wamevaa uniform za skuli, na sisi ni Waislamu tumevaa uniform za Uislamu. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani ambayo kwamba ni school Ramadhani, na taallam as-sabr, twajifundisha subra. Subra hii twajifundisha ndani ya Ramadhani mwezi mmoja, lakini twaifanyia kazi katika miezi 11. Twaifanyia kazi. Ramadhani imekoma, Shawwal waanza kulitumia lile somo sasa la subra, wenda nalo Shawwal, Dhulqaada, Dhulhijja, Muharram, Rabi' al-Awwal, Rabi' al-Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thaniya, Rajab, Shaaban, miezi 11. Somo lile ulilosomeshwa kule katika mwezi mmoja walitumia sasa katika miezi 11. Lakini sisi wengine ndani ya Ramadhani yenyewe somo la subra huna. Utatumia nini baada ya Ramadhani? Utatumia nini baada ya hiyo Ramadhani, wakati Ramadhani yenyewe hili somo hukulielewa? Hukulielewa somo la subra. Kwa hiyo Ramadhanu madarasa nataalamu fiha as-sabr. Ramadhani ni madarasa, twajifundisha subra katika madarasa hii. Subra hii Ramadhani ikikoma tumesoma subra, twaitumia katika miezi 11. Ramadhanu madarasatun, Ramadhani ni madarasa, nataalamu fiha almuwasat, twajifundisha kusaidiana. Barnamaji iliyoko moja ni hiyo, kusaidiana. Twasaidiana ndani ya Ramadhani. Leo angalia, angalia, matajiri wote hutoa zaka Ramadhani, lakini vitabu vyote havikutuambia kwamba zaka itolewe Ramadhani. Zaka ni mali kuzungukwa ni mwaka, fa idha hala alaiha alhaul yuzaki, mwaka ukizunguka watoa zaka. Suala, matajiri wote walianza biashara Ramadhani? Matajiri walianza biashara Ramadhani wote mpaka ikawa Ramadhani, mpaka Ramadhani ndio hutoa? Sidhani kama walianza biashara Ramadhani wote, na kama wako walioanza wako, lakini walioanza Ramadhani, walioanza Rajabu, watu hutoa zaka Ramadhani. Kwa nini imekuwa hivyo? Sasa hadhihi qadhiya ukhra, lakini tuangalie Ramadhani ni shahrul muwasah, ni mwezi wa kusaidiana. Hili ni somo twajifundisha ndani ya Ramadhani. Kunyosha mkono ni kitu muhimu sana. Mtume atuambia alyadul ulya khairun min alyadi sufla, mkono wa juu ni bora kuliko wa chini. Mkono wa chini ni wa kuomba, wa juu ni wa kutoa. Kwa hiyo jitahidi mkono wako uwe ni wa juu. Kule Mombasa kwetu tulikuwa na shekhe mmoja, siku moja alipiga mfano wa kuomba, mfano mzuri huo, na kuna mmoja usikilize atatoka nao, asema hakuna kitu chenye aibu kama kuomba. Kwa nini? Asema aibu kubwa iliyoko kwenye kuomba ni kwamba mwenye kuomba anapokwenda kuomba, kwanza sauti huibadilisha. Shekhe, mmekuja na siku tatu, sauti waitoa ya kiki, simba wewe shujaa, lakini ubadilisha sauti. Ni aibu, si aibu hiyo bwana mzima kuregeza sauti? Shekhe, watoto wangu na siku nne leo hawajala, naomba. Wabadilisha sauti, wewe na ile sauti yako kiume. Ni aibu, si aibu hiyo? Na ndivyo ilivyo. Wewe huwezi kwenda kwa bana, nimekuja nisaidie, nimekuja nisaidie. Sauti hiyo ndio kuna mtu na pesa zake, nimekuja nisaidie. Shekhe, Sauti kwanza. Sasa kwambia si sauti tu, na viungo pia ufanya nini? Uvunja vingine, shingo weka upande, si ndio? Shekhe, nimekuja hali yangu. Sasa sauti wabadilisha, viungo vya mwili wabadilisha. Aibu ngapi hizo zinaweza kupata shekhe wewe kwa kuombaomba? Tukubaliane, tukubaliane jamani, eh? Aibu ngapi za kupata hizo? Umebadilisha sauti, shingo umeinamisha, pengine na mkimwa pia umekivunja. Shekhe, naomba kwa hisani yako. Ndio Mtume akwambia alyadul ulya, mkono wa juu, khairun min alyadi sufla, ni bora kuliko mkono wa chini. Falulya hiya almunfiqa, ule wa juu ndio unaotoa. Wasufla hiya saila, wa chini ni wa kuomba. Kuwa siku zote wewe mkono wako ni wa juu, acha ombaomba, toa. Kuna bwana mmoja siku moja alianguka kwenye mto, kwenye bahari, ikawa kuogelea hajui na humeza maji, akaonekana hafa huyu. Kuna bwana akaenda mbio, lete mkono, lete mkono, hatoi mkono. Kuna bwana akamwambia huyo hakuzoea lete, amezoea chukua. Mwambie chukua mkono. Alipomwambia chukua mkono akatoa. Chukua mkono, sababu yeye amezoea chukua tu, lete hakuzoea. Sasa ambiwa lete mkono, hakuzoea lete. Alipoambiwa chukua, na yeye maisha yake yote ni kupewa chukua, chukua hiki. Alipoambiwa chukua mkono, ndio akatoa mkono akaokolewa. Afa, lakini hakuzoea lete, chukua, amezoea chukua, lete mkono, lete hakuzoea yeye. Kwa hiyo Ramadhani katika durus ambazo tuzisoma ni darsul muwasat, darasa la kusaidiana, tusaidiane, tusaidiana. Tumejifunza Ramadhani, matajiri watoa chao na hata maskini pia. Sasa utamuona mtu kwenye kikao, tende yake ameileta, kaimati zake ameleta, milkisheki yake ameleta. Ile ndio muwasat. Tusaidiana Ramadhani. Somo hili baada ya Ramadhani liendelee la kusaidiana. Haya masomo twajifundisha darsu sabr, darsul muwasat, twajifundisha darasa la kusoma Qur'ani, na Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alqur'anu. Tujifundisha. Kuna masomo mengi katika madarasa hii ambayo ulama wenyewe taabiri zao kwambia Ramadhanu madrasatun, Ramadhani ni madrasa. Sasa twasoma nini? Barnamij tunazosoma ni nyingi katika mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, sikufikiria labda kwamba naweza kuzungumza namna hii kwa sababu mbili. Kwanza, natoka safari, nimechoka. Thania, ni mgonjwa na daktari alinikataza kuzungumza sana, ambaye tafadhali kama utazungumza usichukue muda mrefu. Mgonjwa, nina madawa mimi mwaka mzima, hutembea na madawa hivi, hutembea na madawa. Na siku hizi mashaallah, siku hizi kuwa mgonjwa ndio kawaida, si ndio? Kuwa mgonjwa ndio kawaida kwa watu wote, kuwa mzima ndo maajabu. Mwambie sina chochote mimi, tutatawasali na wewe chonye wali wewe. Haiwezekani siku hizi kwa mtu ana chochote. Ni kaida kuwa mgonjwa, ni maajabu kuwa mzima, maajabu makubwa kwa mzima siku hizi. Hata kule Kenya mimi huambia watu, ukisikia fulani amekwenda Moshi KCMC, usiulize ni mgonjwa, utakuwa umekosea. Ukisikia fulani amekwenda India, usiulize ni mgonjwa, itakuwa umekosea. Ulizaje? Amezidiwa? Ndio swala zuri, ha? Uliza hivyo. Fulani kwa mbona tumuone siku hizi ratibu wetu, amekwenda KCMC bwana, amekwenda Muhimbili bwana. Usiulize mgonjwa, uliza amezidiwa. Wa ila sote ni wagonjwa. Mzima nyosha mkono. Ambaye ni mzima si mgonjwa, hana chochote, anyoshe mkono. Akinyosha tutatawasali naye sisi. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida wewe. Watu wote wagonjwa ya siku hizi, hakuna mzima hata mmoja. Watu wote ni wagonjwa. Kwa hiyo mimi natoka safari ndefu na nimeambiwa ni madaktari nisizungumze, na dawa mwezi wa 4 mfululizo na la madawa, nimeambiwa mwaka mzima ile dawa. Na ndivyo tulivyo. Ngine ule mmoja siku moja anambia, ustadhi, chemist zimekuwa nyingi siku hizi Saidalia, asema ukienda mabarabarani utaona chemist sijui nini, duka la madawa.
Kisha na watu wanaotembea nao pia maduka madawa, sababu atembea na dawa zake mfukoni yeye. Na nafikiri wengine tu kwa maduka madawa hapa, mmoja ni mimi nina dawa zangu mfukoni hapa. Kwa hiyo wewe pia ni duka la dawa, lakini hizi ni zako wewe huuzi, lakini wewe ni duka la dawa. Majumbani imekuwa kuna nini? Duka la dawa nyumbani. Wengine ikifika saa kadhaa uvuta draw, anza kuangalia za asubuhi ni zipi, mmeambiwa hapa ni tembe ngapi, akiweka pengine tembe 5 6 ala hapo, duka la dawa hilo liko nyumbani. Sasa kuna maduka ya dawa sampuli tatu. Wewe mwenyewe duka la dawa unazo mfukoni, unatembea nazo, mara papo umewakia, umetia maji wanywa. Ah, siku hizi ndio tuishi hivyo bwana. Watu wote wagonjwa siku hizi. Mwenyezi Mungu Karim na ni Rahima, atupe afya, na afya tutaipata kwa kuangalia twala vipi. Tatizo sisi ni kula. Wale wa zamani, namaliza maneno yangu, kuna aya katika Suratul A'raf, Mwenyezi Mungu asema ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu washrabu wala tusrifu. Wakulu washrabu wala tusrifu. Aya imekoma? La, innahu la yuhibbu almusrifin. Aya hii ilipoteremka iko katika Suratul A'raf. Suratul A'raf ni sura ya Makka, suratun makkiyatun. Katika aya zake kuna hii ya bani Adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wakulu, kuleni, washrabu, kunweni, wala tusrifu, lakini msifanye israfu. Aya ilipoteremka vyakula vyote ni freshi, vyakula vyote ni freshi. Aya ilipoteremka hakuna maji ya chupa, tarehe kadhaa ime expire, hakuna. Lakini waliambiwaje ni Mola? Wala tusrifu, msifanye israfu, msifanye israfu, kuleni, kunweni. Na wakati walivyokuwa wakila na wakinwa vyote ni vizuri, hakuna hata kimoja ambacho kwamba chaweza kuleta madhara, lakini israfu sasa italeta madhara. Wala tusrifu, sio wala tusrifu tu, innahu la yuhibbu almusrifin, Mungu wenye kufanya israfu hawapendi. Haya, tuje zama zetu sasa. Wakulu, tunavyokula sio fresh, sawa eh? Washarabu, tunavyokunwa si fresh. Maji yameandikwa tarehe kadhaa Disemba ndio expire, hafai tena kutumia. Kwa nini? Na ni maji. Kwa nini chakula kimeandikwa mpaka tarehe kadhaa? Maana kuna madawa ikifika tarehe hiyo hayafanyi kazi tena, badili unufaike utadhurika. Sasa ikiwa sisi twala vyakula sampuli hii vilolazimishwa, saa nyingine ndo kupambana na paja la kuku kama kile kikuta pale kipia pale, paja la kuku tu hilo, na walishika ukasikia raha. Sasa wakulu washarabu wala tusrifu, waliambiwa watu wakati ambao kwamba ilikuwa vitu vyote ni fresh vizuri, haviendi kwa madawa mechanical. Leo sisi vitu vyote vinaenda kwa madawa. Hii wala tusrifu yataka tuitumie kiasi gani? Wala tusrifu yataka tuipe haki kiasi gani? Lakini sasa sisi na vyakula hivyo, majuisi ni hayo, hujui kumetiwa nini, nyunga ndio hizo, hujui kumetiwa nini, na israfu kwa juu. Natija yake imekuwa nini? Ni wagonjwa, kensa, sijui yule ana nini, sijui ana nini. Haya tumeyataka wenyewe na tutataka yaendelee, kwa sababu kula hatutaki kuachana nako, wala hatukwambii usile. Tutakwambiaje usile? Mungu amesema wakulu washrabu, sisi tukwambia la takulu wala tashrabu, lakini wala tusrifu tutakwambia, na ndio Mungu aliyokuambia tusile kwa israfu, hasa ikiwa vyakula ni sampuli hii, tusileni kwa israfu, ndiyo maradhi yote yanayotupata. Siku moja naambia watu, sisi tulipambana na hivyo vyakula fresh ambavyo kwamba ilikuwa havina madawa, lakini angalia katikati vimekuja hivi, tumekuwaje? Sasa watoto wetu sisi na wajukuu zetu sasa watakuwaje? Kijana aliozaliwa ni baba taabani, madawa yote vyakula yamemwingia kwenye mwili, azaa kijana. Ndio utaona vijana siku hizi miaka 15 20, ndevu nyeupe zimejaa. Tutafika wakati akizaliwa tayari ana mvi, akizaliwa atazaliwa na mvi. Sasa tutafika hapo, sio mbali. Hivi vyakula hivi tunavyokula tena kwa israfu, tutazaa vijana siku ile akizaliwa ameng'oa kidevu kutoka tumboni, mvi yeye mzima.
Yeye mzima mvi, kichwa kimejaa nywele nyeupe. Ndugu zangu, naona haya tosha. Kama nimepata falillahi alhamd, na kama nimekosa Mwenyezi Mungu atanisamehe yale ambayo kwamba ni baina yangu mimi na Mola wangu, na ambao kwamba baina ya mimi na nyinyi, na nyinyi ni makarimu, mtanisamehe. Lakini ndugu yangu huyu alisema kwamba kula akiniona yeye hujifunza, na mimi la maajabu, na mimi kula nikimuona na yeye pia anajifunza. Nimemwona Hedaru, nimemwona Pangani, Tanga. Nilipomuona Hedaru nikamsikiliza kwa makini sana, nikajua ni simba huyu. Nikamuona kule Pangani mwezi wa Shaabani, mwezi 15 Shaabani, akapewa nafasi ya kuzungumza, mimi nikajua huyu ni simba. Na Waarabu wasema fakam min saghirin lahadhathu inayatun min Allahi fahtajat ilayhi al-akabiru. Waweza kumwona mdogo, lakini akawa Mwenyezi Mungu amempiga tochi, ikawa wakubwa muhitajia. Wajua tochi za Mungu ziko nyingi, sisi tumebakisha upande mmoja tu, lakini ziko nyingi. Sisi tochi ya Mungu tumebakisha kwenye utajiri fulani, fulani si mwenzetu yule, ampigwa tochi ya majiwe mawe manane yule, yani tochi kwenye mali tu, na pengine ameziba kama zile mali zenyewe, lakini wewe unampigwa tochi. Kuna tochi kwenye elimu, kuna tochi kwenye ufasaha, kuna tochi katika kila jambo, tena tochi za Mungu. Huyu ndugu yangu mimi namuona amepigwa tochi ni Mungu ya mawe manane au zaidi ya manane. Yaani mimi naathirika na fasaha yake na maneno yake na ushahidi anapozungumza, harukiruki tu kudandia dandia, akupa kitu na marji na nani mpaka ukasikia raha. Kwa hiyo kama yeye ameathirika na mimi kama alivyosema, mimi nimeathirika na yeye zaidi. Mwenyezi Mungu atubarikie sote, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu yaqulu alhaqa wa huwa yahdi as-sabila. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah, tunashukuru sana.